Butoyi, congratulations.
Thank you.
What was your feeling when you heard your name? Huh?
I didn't believe it. Naitwa Butoyi Ernest Nkangaza, nimesoma shule ya St. Francis Girls Secondary School. Nimefurahi sana kwa haya matokeo. Kwanza sikutegemea, yani sikuamini kama nimepata nafasi ya pili kitaifa. Maanake nilivyoambiwa tu mwenyewe nilikuwa sijui, nikadhani labda sijui anatania. Natoka nje namkuta mamangu yupo analia kwa machozi ya furaha hivyo. Pia nimefurahi sana kwa ajili ya matokeo. Labda kitu ambacho kimenifanya niweze kupata hii nafasi ni kusoma tu kwa bidii na kujitambua, yani kitu ambacho natakiwa kufanya mimi kama mwanafunzi shuleni. Pia namshukuru sana Mungu kwa sababu ni kwa uwezo wake, sio kwamba nilitegemea sana kupata hii nafasi. Kwa namna ya pekee watu ambao wamenisaidia sana ni shule yangu, kwa masista, walimu kwa ujumla, wanafunzi wenzangu, shule kwa ujumla, pia support kutoka kwa wazazi wangu, ndugu zangu pia walikuwa wanani advise, wananipa moyo, walikuwa wanaamini kwamba naweza nikafanya the best. Kwa shukrani kwao, manake kwa ujumla wao wote wao wameweza kusaidia niweze kupata nafasi niliyopata leo hii. Matarajio yangu ya mbeleni ni nilikuwa nataka nije kuwa daktari wa watoto. Ndio maana nilikuwa napenda sana kusoma biology, ilikuwa my favorite subject. Pia na hesabu kidogo na masomo mengine pia ilikuwa ni kawaida tu. Kufeli, nimewahi kufeli ila sio sana. Nakumbuka nimewahi kufeli sana hesabu nilipataga C. Yaani hiyo ilinikatisha tamaa. Maana kuna kipindi fulani hivi nilikuwa sipo vizuri sana kwenye hesabu na nilikuwa naiogopea kwamba itaweza kunifelisha. Asante Mungu nikaanza kufaulu vizuri huko mbele. Kwamba waweze kusoma kwa bidii, yani wajitambue, wajielewe, wajue kwa nini wapo shule. Sio enda shule kucheza tu, wapo shule kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya kufikisha malengo yao na ndoto zao. Hivyo inabidi wasome kwa bidii, wajitambue, waweze kuwa na heshima ili waweze kuwafurahisha wale ambao wanawapigania wao katika maisha yao.
Tangu akiwa mdogo yuko shule ya msingi tulikuwa tukimsisitiza kusoma, lakini kimsingi hata mwenyewe alionyesha kupenda kusoma. Kwa hiyo maana yake ni maandalizi yalifanyika kwa shule ya msingi kwa msisitizo sana, na yeye akayapokea kwa positivity, na pengine shule aliyoanza nayo msingi nayo ilimjenga pia, shule ya msingi UWATA. Kwa hiyo nako kweli alikuwa best sana, alikuwa akijitahidi kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa matokeo ya hapa ni mwendelezo, lakini na wazazi pia tumekuwa tukimsisitiza, kumwongoza namna ambavyo anaweza kufanya vizuri, basi hivyo. Lakini mara nyingi tulikuwa tumsisitiza katika maeneo matatu, kumwambia aishi maisha ya triangle. Maisha ya triangle maana yake afikirie kuwa shuleni, akishatoka shuleni kanisani, toka kanisani na kulala. At least triangle ya maisha yake ilikuwa iko hivyo: shule, kanisa na kulala. Na kwa kweli hakuwa amejichanganya, hatukumpa nafasi ya kujichanganya sana na wengine hata alipokuwa mdogo. Kwa hiyo amekuwa hivyo. Kwa hiyo pengine concentration hiyo imemfikisha mahali hapo, na pengine hata ndoto zake za siku zote anasema mimi nataka nisome niwe daktari wa watoto. Pengine hiyo njia nayo hawezi kujua ndani yake kuna nini. Tunamwombea tu afike kwenye ndoto yake. Mimi naamini wazazi wote wanapenda kuona matokeo mazuri. Kwa hiyo ni msisitizo tu kwa wazazi kuona kwamba jukumu hili la wanafunzi sio la walimu tu. Hata mzazi ana nafasi yake, pamoja na nafasi ya kutoa ada na mahitaji mengine, lakini nafasi ya kumuongoza wakati fulani ipo. Kuna wakati mwingine mzazi anahitaji ujue anasoma nini, unakazania uone kama hicho anachofanya kweli kiko sawa sawa, unamtia nguvu. Wakati mwingine anaweza kafanya vibaya, mzazi ukakuta unamkatisha tamaa. Akifanya vibaya unamuencourage. Na Butoyi kuna wakati alikuwa alipoanza, kwa sababu nadhani alitengeneza saikolojia ya kufaulu sana alipokuwa shule ya msingi. Alipokuja hapa St. Francis akakutana na wenzake ambao wana nguvu kama yeye, na kuna wakati fulani unaona anasoma, naona huko kama anaanza kupunguza kasi, maana yake ni ule mapambano unakuwa mkubwa. Lakini siku zilizoenda ile energy ilizidi kuongezeka na mpaka amefika mahali alipofika. Na kila alipokuwa akipata nafasi ambayo tunaona ni ndogo, tulikuwa tunamuencourage, tunamshukuru kwa performance hiyo, tunamuencourage kwamba this is the best you have done, then endelea. Usiwe discouraged, usije kuanza kufikiria always namba 1 2 3, hapana. Think of other places, kwa sababu ukiwa namba 10 ina maana kuna watu wako nyuma yako wengi, wewe namba 10 yako inavuta wengine.
Lakini namba 1 huku naye anakuwa anaogopa kuna namba 10 anakuja huku namba 1. So that type of competition pengine imejibuild kwenye moyo wake na maisha yake, imemfikisha hapo kwenye performance nzuri aliyoifanya.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.